Kama na dakika 20 mpaka saa 3 na dakika 30 hapo tulipata taarifa kutoka kwa raia wema kwamba ndugu Mdude Nyagali, kwanza hawakumtambua, nisiseme kwanza, taarifa ya awali kabisa ilikuwa kwamba kuna mtu ameokotwa katika kijiji cha Mwakwenje, kata ya Inyala, halmashauri ya wilaya ya Mbeya vijijini. Kuna mtu alikuwa ameokotwa na vijana wa bodaboda akiwa eneo la msituni, alikuwa anajikongoja akijaribu kuomba msaada, ila alikuwa hawezi kuzungumza kwa sababu kwanza alikuwa amefungwa mdomo pamoja na uso alikuwa amefungwa na kitambaa cheusi. Kwa hiyo alijikongojaje mpaka kufika kwenye kauchochoro ambako bodaboda alikuwa anapita akamuona? Inawezekana ni hiyo miujiza ya Mungu. Alitupwa saa ngapi? Mpaka sasa hatuna taarifa. Tuna taarifa za kwamba aliokotwa majira ya saa 3 na dakika 20 mpaka saa 3 na dakika 30 hapo, kwa sababu ndio taarifa tulizipata. Baada ya vijana hawa wa bodaboda kumuokota, wakampekua, wakamkuta mfukoni ana vitambulisho viwili. Kimoja ni kadi ya mpiga kura na pili ni kadi ya wanachama wa Chadema. Na kusoma ndipo wakakuta majina yake kwamba vitambulisho vyake hivyo viwili vilikuwa vimeandikwa Mdude Nyagali, ndio wakajua huyu ndio Mdude ambaye anatafutwa. Walichofanya cha kwanza, wakamtafuta diwani wa kata ya Inyala ambaye anatokana na chama chetu, wakampa taarifa wa kwanza, kwa sababu wale vijana ni wa kata hiyo. Kwa hiyo kuona kwamba ni mtu wa Chadema na ni Mdude, wakamtafuta diwani. Diwani akaenda eneo la tukio, wakamchukua, wakamfungua vile vitambaa, akiwa hawezi kuongea na fahamu ndo zimeanza kumrejea. Alichosema cha kwanza, aliomba chakula. Ndio kauli yake ya kwanza kutoka mdomoni kwamba naombeni chakula au chai au maji. Hakuomba kitu kingine kwa hatua ya wakati ule. Kwa hiyo diwani kuona hivyo wakafanya haraka, wakamtengenezea uji, wakampa uji, ndipo walau wakaweza kusema kwamba ana njaa, kwa sababu anakumbuka kurupushani za siku anatekwa. Baada ya hapo alikuwa bado hajapata kumbukumbu nini kilitokea mpaka hiyo jana wakati ametelekezwa, wala hakumbuki ametelekezwa saa ngapi na lini, kumbukumbu bado hazijamrejea. Ila kwa haraka tulichoweza kuona ni majeraha makubwa mawili ambayo yanaonekana kwa macho kwa sababu yako nje. Jeraha la kwanza liko kichwani, ameumizwa sana kichwani na kichwa kimevimba. Jeraha la pili liko mguuni. Kwa hiyo ndio majeraha mawili ambayo kwa haraka watu wetu waliweza kuyaona, na mikono yake inaonyesha kabisa ni mtu ambaye ama alifungwa na vitu vyenye ncha kali au wakati wa purukushani anaonekana ana majeraha kwenye mikono yote miwili kama mtu ambaye alifungwa mikono. Baada ya hapo, kilichofuatia tulitoa taarifa, viongozi wetu walikwenda wakamchukua ili kumwaisha hospitali, na kabla ya hospitali tukafuata taratibu, tukampitisha makao makuu ya polisi Mbeya kwa ajili ya kuchukua PF3. Kwa kweli katika hatua hiyo tuseme tu polisi walikuwa waungwana, walitoa PF3 mapema kwa sababu ya kumuona hali yake, na akafikishwa hospitali ya rufaa ya mkoa Wa Mbeya jana usiku huo huo. Kwa hiyo tangu jana usiku huo madaktari wanaendelea na vipimo na uchunguzi wa afya yake katika hospitali ya rufaa ya Mbeya.